Mfuatiliaji wa Snadareal TV, leo hii tuko jijini Dodoma ambapo tunashuhudia hafla ya utiaji saini mradi wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Ni uwanja wa mpira wa miguu, uwanja wa kimataifa. Tunaona kazi kubwa anayofanya Rais Samia katika kuhakikisha sekta ya michezo nchini inakuwa. Lakini sisi tupo kwa ajili ya kukuhabarisha tukio zima na jinsi ambavyo linaendelea. Tutafanya mahojiano na watu mbalimbali na watatuambia wao wamepokeaje mradi huu. Lakini nje na hapo, mgeni rasmi katika hafla hii ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi. Mimi ni John Hassan wa Snadareal TV na kusihi endelea kuungana nami ili uweze kujionea na kufuatilia kwa undani tukio hili hapa. Asante. Mfuatiliaji wa Snadareal TV, hapa nipo jijini Dodoma ambapo leo hii hafla ya utiaji saini ujenzi wa mradi wa uwanja wa mpira hapa Dodoma unafanyika, na hapa nipo na wenye kamati yao, nao watajitambulisha majina yao, watatuambia. Karibu sana.
Naitwa Husna Sekiboko, ni mbunge kutoka mkoa wa Tanga, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Tuko hapa Dodoma leo kwa lengo la kushuhudia utiwaji saini wa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu hapa Dodoma. Uwanja ambao kwa kweli Watanzania wengi walikuwa wanausubiri kwa hamu, kwa sababu ni moja ya katika vile viwanja vitatu ambavyo vinategemewa kutumika katika mashindano ya AFCON. Kwa hivyo kwa watu wa Dodoma ni fursa kubwa sana katika shughuli hii ya maendeleo, lakini kwetu sisi Watanzania wote ni fursa zaidi, kwa sababu wafanyabiashara watanufaika na michuano hii, viwanja hivi vitakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi bali ya michezo. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi na ni fursa nzuri sana kwetu sote kama taifa, lakini kama mkoa wa Dodoma.
Asante sana.
Asante, naitwa Mussa Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini na makamu mwenyekiti wa kamati inayosimamia elimu, utamaduni, sanaa na michezo. Leo ni moja ya viwanja ambavyo tunatia saini, viwanja ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi katika viwanja vitatu. Kimoja tayari tulishatia saini na kinaendelea na ujenzi pale Arusha, thamani yake ya bilioni 286. Hichi kina thamani ya bilioni kama 358 hivi, ni fedha nyingi, na kiwanja hichi kita accommodate watu kama 32,000 hapa pamoja na Arusha pia. Kwa hiyo leo tumekuja tena kwa mara nyingine kushuhudia hichi tukio linaloendelea. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, tuwapongeze sana Wizara ya Michezo kwa kuamua kwa dhati na kwa utashi. Sisi jukumu letu ni kusimamia na kuhakikisha jambo hili linafanyika.
Asante sana. Sisi tunapongeza kamati kwa great transformation ya sekta ya michezo na elimu na idara zote pia.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana, nawashukuru sana. Snadareal. Hongera.